Imani yangu ni kwamba uko vizuri sana. Kama uko vizuri, basi Mwenyezi Mungu akupiganie uwe na afya njema. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification, pate news kwenye vyanzo vya uhakika. Karibu. Russia ni miongoni mwa mataifa ambayo yapo karibu sana na taifa la China katika sekta tofauti tofauti, na mwaka jana walihakikisha wanakutana pamoja na kufanya mazoezi ya kijeshi yatakayohakikisha kwamba majeshi yao yote yanakuwa imara katika nyanja hiyo. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimeendelea kwa mwaka huu 2023, kumeonekana ripoti nzito sana ya siku ya leo inaonyesha kwamba Russia haipendezwi kabisa na tabia za taifa la Marekani, hasa za kutoa sapoti ya kijeshi maeneo ya Taiwan. Russia kupitia kwa wizara yake ya mambo ya nje ambayo inaongozwa na Sergei Lavrov imesema China ina haki ya msingi ya kuingilia mambo ya Taiwani na bado ina haki ya kuzidi kusema Taiwani ni sehemu ya China na sio vinginevyo. Hata hivyo, chombo cha habari cha TASS kinachopatikana nchini Urusi kilinukuu wizara hiyo ikisisitiza ya kwamba magharibi inayochochea vita katika mazingira hayo haifai kuzidi kuendelea kufanya hivyo, isipokuwa China ndiyo ina mustakabali wa kuweza kufanya hiyo.
Njia ya majadiliano ya kuweza kukomesha migogoro.
Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuichagua media hii. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.